Ndio maana katika aqida, wanachuoni wa aqida wanasema al-imanu yazidu wa yankusu, yazidu bitaati wa yankusu bilmasiyati. Imani huwa inazidi na huwa inapungua. Kivipi? Imani inaongezeka kwa sababu yule mtu imani yake iliongezeka, ana mema anayoyafanya, imani inazidi kwenda juu, kiwango cha juu, mpaka anaweza kwenda mpaka kwenye division 1.7. Lakini wayankus, imani huwa inapungua. Kwa nini? Bil maasiya, kwa sababu ya maasi. Kila unavyofanya maasi, unavyokuwa mbali na Allah, unavyokuwa mbali na Rasulullah, unavyokuwa mbali na mambo ya khairati, imani inazidi kupungua. Chukua mfano, ukikaa na watu wa bolingo bolingo, na utakuwa ni mtu wa bolingo bolingo. Ukikaa na watu wa hip hop, ukikaa na watu wa kigoma cha Uruguay, utakuwa na wewe ni hivyo hivyo, imani inapungua. Ukikaa na watu wa kigodoro, utakuwa ni mtu wa kigodoro. Lakini ukikaa na ahlul Quran, utakuwa ni mtu wa Quran. Ukikaa na fuqaha, ikawa wewe una kawaida kukaa na wanachuoni, unakaa na mashekhe, utakuwa na tabia njema. Na unapokuwa unakaa na watu wa mambo ya ajabu, na unakuwa ni mtu wa ajabu. Ukikaa na watu wa stori ya mpira, na unakuwa ni mtu wa mpira. Ndio maana unaweza ukakuta katika vijiwe maskani mijini, unaweza ukakuta ni stori ya mpira, stori sijui ya nini. Basi ukikaa pale kwa muda wa siku moja, siku mbili, siku tatu au wiki, unaathirika. Hata na wewe mishipa yako inanasa, inarekodi. Hata utakapokuwa katika kile kijiwe haupo, upo sehemu nyingine, basi na wewe unakuwa ni mtu wa vile vile. Kwa ni kwamba imani inazidi kwa sababu ya taa na imani inapungua kwa sababu ya maasi. Fundisho la tatu, ash-shaytanu qad ya'ti al-insana min babi an-nasiha wal-amru bil-khairi wal-birr. Ajib, ajib. Ash-shaytanu, shaytani huyu mgomvi wetu shaytani huyu, qad ya'ti lil-insan, anaweza akamjia mwanadamu min babi nasiha, akaja katika mlango wa nasaha kwamba ngoja ni mnasihi huyu jamaa bana, nasihi, ngoja niseme na huyu dada hivi na hivi hivi na hivi, unamzoea naye kaka dada kaka dada, yani mnakuja katika njia ya wema wema. Hatimaye sheitani anasababisha ajali, meli inapinduka ama ndege inadondoka, inatafutwa ndege haionekani, inabakia tu spare spare, kitatafutwa kile kijidude cha sauti sauti hicho, ndio watakwenda kuangalia wataalamu wa mambo ya ndege, ndio watajua sababu ni nini. Watakuja watajua sababu kumbe ilikuwa ni kadha kadha kadha. Kwa hiyo hata huyu naye itakuja ni sababu ya kumzoea yule kaka, ndio maana huyu dada akaharibika imani. Huyu dada hakuwa hivi, ama huyu kaka hakuwa hivi. Kwa ina maana hatimaye mazingira ni sababu ya kuharibu ibada zetu. Mazingira yanaharibu ibada zetu. Kwa hiyo virus si virus wa corona tu. Maasi yana virus. Katika mambo ambayo tunashangaza hivi sasa duniani, leo tunaambiwa tuvae kamama, barakoa, mask, tuoshe mikono, tufunike pua, sawa. Lakini nafunika mdomo na pua. Je, nikifunika mdomo na pua nitasema uongo? Sisemi uongo? Nitasema uongo. Nitasengenya? Sisengenyi? Nitasengenya. Nitafitinisha? Sifitinishi? Nitafitinisha. Je, mkono huu nitashika halali au haramu? Nitashika haramu. Kuna maana gani sasa? Kuna maana gani sasa? Dunia nzima mpaka hata kuswali msikitini watu tunaogopana. Ikitokea tu mtu amepiga chafya mara mbili msikitini, cha cha, unaweza kukuta wakati mwingine mtu unageuka namna hii. Sawa. Ipo kuna siku mtu mmoja ya misikiti Kariakoo alimkimbia mtu ndani ya swala, kapiga chafa 3 times, mara tatu, akaondoka ndani ya swala. Je, huyu angemuona ameshika demu, amemshika demu, angeondoka? Angebaki anacheka tu.
Basi ndio hali yetu hiyo, hii ndio hali yetu. Tunachoambiwa na wanadamu ambacho kina asilimia 95 ni uongo.
Usisahau kusubscribe, like.